Qala al-Imam al-Dhahabi, amesema Imam al-Dhahabi rahimahullah ta'ala, falladhi yahtaju ilayhi al-hafidh, yale mambo ambayo anayahitajia mtu anayehifadhi elimu hii, anayehifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayehifadhi Qur'ani, anayehifadhi dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Yaani mwanachuoni, sema al-hafidh maana ni mwanachuoni huyu. Mwanachuoni anatakiwa awe na sifa hizi: ayakuna taqiyan, awe ni mcha Mungu, dhakiyan, tena awe ni mwelevu, anaelewa, nahwiyan, awe anajua nahwu, fani katika fani za lugha, lughawiyan, ajue lugha ya Kiarabu, kwa sababu dini hii imekuja kwa lugha gani? Ya Kiarabu, kwa lazima na ajue. Zakiyan, awe ni mtakasifu, yani asiwe muovu, maovu ya wazi kama vile riba, uongo, kunywa pombe, uzinifu. Asiwe na sifa hizo za uovu wa wazi, lakini pia asiwe na sifa za uovu wa ndani kama vile unafiki, ushirikina, uzindiki na mengineyo. Hayiyan, lakini pia anatakiwa ajipambe na vazi la aibu, haya. Anatakiwa awe na haya, kwa sababu haya waga inampeleka mtu katika kheri, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alhayau la yati illa bi khair, si ndio? Alhayau la yati illa bi khair, haya, aibu haileti isipokuwa khair. Lakini pia anatakiwa awe salafiyan. Awe nani? Salafiyan. Maana yake njia yake iwe ni njia ya wema waliofanyaje, waliotangulia. Huyu mwanachuoni atakuwa ndio mwanachuoni wa sawa, asije akaanzisha njia zake mwenyewe ambazo amezitengeneza mwenyewe, hatofuatwa huyu.